Hujambo mtazamaji, jina langu ni Kelvin Munene. Leo hii tunazungumzia kuhusu nahau na misemo. Nahau na misemo ni aina ya semi. Kimsingi fasihi na lugha ya Kiswahili kwa jumla utaweza kupata maneno haya ama vitengo hivi vya nahau na misemo vikitumika sana, hasa kwenye fasihi andishi. Unaweza kupata kwamba waandishi wengi wanatumia nahau na misemo. Licha ya kwamba maneno haya kuna tofauti kidogo, unaweza kupata yote mawili yanatumika kwa usawia, maana yanatumika kuelezea maana fiche. Misemo kwa ufahamu wangu ni kwamba utaweza kupata misemo inaangazia maana fiche ambayo labda utaweza kupata katika sentensi ndefu. Maana utaweza kusoma sentensi ambayo ni ndefu na hapo utaweza kugundua nini ambacho kinaweza kuelezewa kwa mfano. Nahau kwa upande mwingine, wakati mwingi ukitaka kujua nahau inatumia kitenzi kimoja, na wakati mwingi unaweza kupata nahau ni maneno mawili au matatu, na kwa hivyo utaweza kupata tofauti kati ya hiyo, licha ya kwamba maneno yote mawili yanamaanisha yanakaribiana kimaana. Leo hii nitaweza kuangazia mifano kadhaa ya nahau na misemo, na ningependa baada ya video hii uweze kunipatia kati ya nahau na misemo ambayo nitaweza kukupa leo. Ningependa sana uweze kutofautisha ni gani ambayo nimeweza kutumia nahau na ni gani msemo. Mfano wa kwanza, ningeenda kuanza na mfano wa kwanza ni abadan katan. Abadan katan. Abadan katan. Kimsingi utaweza kugundua kwamba msemo huu abadan au abandani hutumika kukanushia. Vile vile utaweza kugundua kwamba katan ina maana hiyo pia. Kwa hivyo naweza jiuliza maana ya msemo huu ni nini? Maana yake ni hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Mfano katika sentensi tunaweza sema kwamba sitampikia abadan katan. Kwa hivyo utaweza kugundua kwamba sentensi hii neno abadan katan linamaanisha kwamba mimi mwenyewe sitaweza kumfanyia kitendo cha kupika mtu ambaye hajatajwa katika sentensi hiyo. Kwa hivyo neno abadan katan linamaanisha hata kidogo, linakanusha kwamba kitendo ambacho labda anatarajia kifanyike sitaweza kukifanya. Ningependa kwamba uweze kutunga sentensi yako ukitumia abadan katan ili uweze kujua maana tofauti tofauti katika sentensi. Kumbuka kwamba kuna aina tofauti za sentensi na ukiweza kutumia utaweza kujua maana zaidi. Mfano wa pili wa msemo au nahau ni acha kitu mnofu nyuma. Utaweza kupata kwamba msemo huu umeweza kutumika kwa wakati mwingi katika lugha ya Kiswahili katika kazi bunirizi kama fasihi, kama kwa mfano unaweza kupata kwamba imetumika katika riwaya, tamthilia, hadithi fupi. Na je, unaweza jiuliza, je, maana ya msemo huu ni nini?
Msemo huu maana yake ni, kwa mfano unaweza kusema kwamba mnofu unaweza jieleza maana ya mnofu. Mnofu ni nyama isiyokuwa na mfupa. Kwa hivyo ukisikia mtu amesema kwamba nimekula mnofu, anakueleza kwamba amekula nyama ambayo haina mfupa. Maana kamili ya msemo huu unaweza sema kwa mfano, maana ya msemo huu ni kuacha, acha chochote kuthibitisha, acha chochote kuthibitisha mali ulio nayo au kitu cha kulaiki mali. Kwa hivyo ni kuacha chochote kuthibitisha mali ulio nayo au kitu cha kulaiki mali. Ningependa zaidi kukupa mfano katika sentensi ili uweze kuelewa zaidi. Nafahamu kwamba sentensi ndizo zinaweza kufanya zaidi uweze kuelewa wakati ambapo unaweza kutumia katika kazi zako za ubunizi, na hasa wakati mwingine ukijadiliana na wenzako utaweza kujua zaidi maana ya msemo huu. Kwa mfano unaweza sema, mfano katika sentensi unaweza sema kwamba Mzee Juba alikuwa maskini sana, ila alifariki pasi na kuacha kitu mnofu. Mzee Juba alikuwa maskini sana ila alifariki pasi na kuacha kitu mnofu nyuma kulaiki mali yake. Huu ni mfano wa sentensi wa acha kitu mnofu nyama. Tumeweza kusema kwamba mnofu ni nyama isiyokuwa na mfupa. Kwa hivyo katika sentensi hii utaweza kugundua kwamba Mzee Juba alikuwa maskini sana ila alifariki pasi na kuacha kitu mnofu nyama, kitu mnofu nyuma. Hakuacha mnofu wote. Mfano wa tatu wa msemo ni acha mavanga. Maana ya msemo huu ni kuacha udanganyifu au uongo. Acha udanganyifu au uongo. Mfano katika sentensi unaweza sema kwamba, mfano katika sentensi tunaweza sema kwamba Riziki aliacha mavanga alipopata cheo serikalini. Kumaanisha kwamba Riziki alipenda uongo mwingi. Wakati alipata cheo pale serikalini, akaamua kuacha kufanya udanganyifu. Mfano wa nne wa msemo ni Kuacha nyuma, kuacha nyuma, acha nyuma, acha nyuma. Maana ya msemo huu ni kuwa wazii tena, au tuseme kwamba kusahau, kusahau, au kwa wengine utaweza kusema ni kupuuza. Tunaweza kupeana mfano katika sentensi. Tunaweza sema kwamba, kumbuka tumeweza kusema ni kuacha nyuma. Kuacha nyuma ni kupuuza kitu. Tunaweza kusema kwamba Hidaya aliacha nyuma kazi yake ya ususi, kumaanisha kwamba Hidaya alifanya kazi ya kusuka watu hapo awali, lakini baada ya muda akaweza kuacha kazi ile. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba aliacha nyuma kazi yake ya ususi. Kuacha nyuma. Kwa hivyo tumeweza kusema acha nyuma ni kuachana na kazi ambayo ulikuwa ukitekeleza na kufanya majukumu mengine. Mfano wa tano wa msemo tunaweza kusema ni kwamba acha utoto. Nafahamu kwamba msemo huu umeweza kutumika kwa wakati mwingi na vijana na hasa watu wengine wengi. Maana ya msemo huu ni kuacha, acha ujinga, acha ujinga. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi tunaweza kumwambia kwamba nilimkanya Lulua kwa kumwambia aache utoto. Naweza kusema kwamba mfano huu unaweza kugundua kwamba Lulua labda alitekeleza jambo fulani ambalo linatofautiana na kaida za jamii. Ndipo ninaweza kusema kwamba nilimkanya, nilimuonya asiweze kutekeleza jambo lile ambalo linaendanisha na kaida ambazo si za kijamii. Kwa hivyo ninaweza kumwambia kwamba aache, kuacha utoto, aache ujinga. Mfano wa sita, mfano wa sita, mfano wa sita, tunaweza kusema mfano wa sita, tunaweza kusema kwamba ni achia huria, achia huria, achia huria, achia huria. Kumbuka mtazamaji, tunazungumzia kuhusu nahau na misemo, na ningependa kulingana na wewe uweze kunieleza ni nini maana ya nahau na wewe ni nini maana ya misemo. Je, unafikiri kuna tofauti yoyote kati ya nahau na misemo? Kama kuna tofauti yoyote, ningependa uweze kueleza zaidi pale kwenye comment ili niweze kujifunza vile vile. Hata hivyo unaweza kupata mimi mwenyewe naweza kupea mifano, ningependa kukupea mifano kadhaa na maana yake na mifano katika sentensi ili uweze kuelewa zaidi. Tuko katika pahali ambapo tunaweza kusema kwamba tumeweza kuzungumzia mifano mitano hadi kwa sasa. Mfano wa sita ni acha huria. Maana ya acha huria, maana ya acha huria, maana ya acha huria, maana ya acha huria ni acha mtu wa kutumia kitu wanavyotaka. Acha watu wakitumie kitu. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba Niachie huria, anamaanisha kwamba ni umpe nafasi atumie kitu jinsi anavyotaka. Mfano katika sentensi tunaweza kusema kwamba, mfano katika sentensi, Mama Jerusha aliachia huria wanawe shamba la malimau. Mama Jerusha aliachia huria wanawe shamba la malimau. Kwa hivyo Mama Jerusha aliweza kuona ni vyema zaidi aweze kuacha wanawe watumie shamba la malimau. Labda waliamua kwamba shamba hilo la limau linaweza kuwa ni lao, walime pale, au labda waweze kusema wanaweza kuuza shamba lile. Kwa hivyo tumeweza kusema acha huria ni kuweza kumpa mtu au watu nafasi ya kutekeleza kitu bila pingamizi. Mfano wa saba ni kuachisha kazi, achisha kazi, achisha kazi. Maana kuachisha kazi ni maana tunaweza kusema ni kutoa kazini, toa kazini au kufukuza kazini, fukuza kazini. Mfano katika sentensi, Fao aliachisha kazi vijana wanne. Fao aliachisha kazi vijana wanne. Kwa hivyo Fao ambaye labda ni mmiliki wa kampuni au mmiliki wa kazi yake, aliona ni vyema kwamba aliweza kupunguza wale vijana. Wakati mwingine unaweza kupata labda aliwaachisha wale vijana kwa sababu ya hali ngumu ya kibiashara. Wakati mwingine unaweza kupata kampuni labda iliweza kupata hasara, akaona ni vyema zaidi kupunguza ili angalau kampuni iliweze kuendeleza kazi yake kwa urahisi. Mfano wa nane tunaweza kusema kuna adhimisha sikukuu. Maana ya sentensi hii tunaweza kusema, maana ya sentensi hii ni kusherehekea sikukuu, sherehekea sikukuu, sherehekea sikukuu. Mfano katika sentensi tunaweza kusema Desemba mwaka huu, Desemba hii tutaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo katika sentensi hii tunamaanisha kwamba tutasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mfano wa tisa, nafikiri kwamba sentensi hiyo imekamilika na umeweza kuelewa maana ya msemo adhimisha sikukuu. Mfano wa tisa tunaweza sema kwamba kuna achiwa mkoba. Tunaweza kusema mkoba. Labda unaweza kuwa labda ufahamu maana ya mkoba ni nini. Mkoba ni mfuko, ni mfuko anaotumia mganga kutilia vitu vyake, Au labda unaweza kusema kuna maana nyingine pia tunaweza kusema ni mfuko wa kubebea vitu, Mfuko wa kubebea vitu. Kwa hivyo ni nini maana labda ya msemo huu achia, achiwa mkoba? Maana yake ni kurithi uganga. Kurithi uganga. Kurithi uganga. Kumbuka mganga anaweza kuwa ni daktari. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi. Tunaweza sema mzee Mumunye alimwachia mkoba bintie. Mzee Mumunye alimwachia mkoba bintie. Kwa hivyo kuachiwa mkoba ni kurithi uganga. Alirithi uganga na majukumu ya mganga. Kwa wakati mwingine nimesikia fununu kwamba ukiachiwa uganga hasa wale wa asili utaweza kugundua kwamba kazi ambayo alikuwa akitekeleza yatakuwa kazi rahisi kwako. Mfano wa mwisho ambao ningependa tuzungumzie leo ni kuaga buriani. Kuaga buriani. Maana ya buriani ni nini labda? Maana ya buriani, buriani ni maagano au kwaheri. Maagano au kwaheri. Kwa hivyo maana ya msemo huu, maana ya msemo huu ni kuaga kwaheri, kuaga kwaheri au sema kwaheri. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi tunaweza sema kwamba Siti aliaga buriani, aliaga buriani rafiki yake wa siku nyingi. Siti aliaga buriani rafiki yake wa siku nyingi. Nashukuru zaidi kwa kuweza kufuatilia video hii hadi kufikia sasa. Tutazungumzia zaidi katika lugha ya Kiswahili katika video ambavyo zinafuata. Usisahau vile vile kusubscribe ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili na tuweze kujielimisha zaidi mambo kadhaa ambayo labda yanaweza kugundua katika lugha ya Kiswahili. Shukrani.